Nyote mnafahamu kwamba Jamhuri ya Watu wa Zanzibar na Jamhuri ya Tanganyika ziliunganishwa na wazee wetu wawili, marehemu Mzee Abeid Amani Karume na marehemu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ikaanzishwa dola mpya, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Serikali zote za awamu zote za Zanzibar na za awamu zote nne na hii ya tano walioko bara, tumeendeleza muungano huu, tumeimarisha muungano huu na tumekuwa imara zaidi mwaka hadi mwaka. Hapana shaka Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi tukimpa kura zote, CCM ikishinda, atafanya kazi hiyo kwa umahiri mkubwa sana. Hakuna atakayemchelea, hakuna atakayemuogopa kwa kuyalinda mapinduzi na kulinda muungano wetu.
Dr. Shein ameyasema hayo katika mkutano wa uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi kisiwani Pemba uliofanyika katika viwanja vya Gombani ya Kale Chake Chake Pemba. Makamu huyo mwenyekiti wa CCM Zanzibar akasema kuwa siku zote Chama cha Mapinduzi hakibahatishi kuwachagua viongozi wake.
Kwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ni chaguo halisi la Chama cha Mapinduzi. Hatukubahatisha. Na kwa hakika miaka yote CCM ikimchagua mgombea wa rais ni mtu kiongozi wa uhakika anaochaguliwa. Hatubahatishi. Na tunamchagua kiongozi wetu huyo, huwa tunashinda chaguzi zote. Na mwaka huu tutashinda hivyo hivyo.
Naye mgombea nafasi ya urais wa Zanzibar kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi amempongeza Rais Dr. Shein kwa kuimarisha uchumi wa Zanzibar na kupelekea kukua kwa asilimia 6.8 kwa kila mwaka, na kuahidi kuwa ataendeleza katika ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020-2025 aliyokabidhiwa.
Ni kukua kwa uchumi wetu kwa asilimia 6.8 mwaka hadi mwaka. Serikali ya awamu ya saba imefanya kazi nzuri, kila pahali unapopita ni lami, lakini uchumi mpya unahitaji barabara zaidi, barabara pana zaidi, barabara kubwa zaidi, na kwa maana hiyo lazima tuweke katika kipaumbele ujenzi wa barabara. Ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi inasema tutakuwa na kilomita mpya 198 na kati ya hizo 75 zitakuwa Pemba.
Mapema naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar Abdallah Juma Mabodi ameeleza kuwa mara zote Chama cha Mapinduzi CCM kimekuwa kikibishana kwa sera na sio vituko.
Amani na utulivu ni kitu pekee. Kuna wenzetu wanazungumzia vitu visivyokuwa vya amani, wanazungumza kuhusu ubaguzi na uzawa. Hata ukipiga sasa hivi hesabu ya wale waliowapendekeza utaona wazi, lakini Chama cha Mapinduzi kinasema sisi tunawaambia wenzetu tubishane kwa sera, tusibishane kwa vituko.